Karibu Tuzo Online.
Leo tena wanashuka dhidi ya Geita Gold, na baada ya mechi zilizopita wengi walizani labda ingeweza kupoteza. Tutaangalia vikosi hapa, lakini hebu tutazame kidogo nguvu ya Yanga imekuwa wapi kwenye michezo hii ambayo ilikuwa ni ratiba ngumu sana kwao.
Ya kwanza, Yanga wana kikosi kipana na ndo sababu inayowapa jeuri kuendelea kufanya vizuri. Tazama wachezaji wake wote wako vizuri, tofauti na timu zingine ambazo zinategemea first 11, lakini Yanga first 11 yao iko vizuri, lakini hata wachezaji wa benchi pia wako vizuri. Unamtoa Ucho utamleta Shwaboy atakupa kile kile, utamtoa Jezi Ducapel Moloko ukimleta Kisinda atakupa kile kile, lakini pia Faridi ambaye ameonekana kuanzia benchi lakini akianza bado atakupa kile kile. Kwa hiyo kikosi cha Yanga, upana wa Yanga ndio nawapa jeuri ya kuendelea kupata matokeo na unbeaten bado itaendelea kwa navyoiona.
Bado itaendelea, na wengi waliona kama unbeaten ya Nabi inaenda kuisha hivi, na mambo bado yamekuwa tofauti. Leo anacheza dhidi ya Geita Gold, mambo yatakuwaje? Geita ameanza msimu, sio Geita yule wa msimu uliopita.
Ya kwanza anatakiwa kumheshimu Geita Gold, anatakiwa kuingia kwa tahadhari kwa sababu ligi ni ngumu. Ukiangalia timu zote zimejipanga, pale utakapoizalau timu ndipo unapokwenda kupoteza. Kwa hiyo kwanza waiheshimu Geita, waichukulie kama ni timu kubwa, waichukulie ni timu nzuri na ni timu imekuwa inafanya vizuri. Unaona kuna kina Saido Ntibazonkiza inasajili nzuri, wapo kama kina George Mpole. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri, wanatakiwa kuwaheshimu na kuingia kwa tahadhari.
Saido Ntibazonkiza umemgusia hapa kidogo. Godfather wa Bujumbura.
Bujumbura.
Katika mechi nne ambazo zimepita, mechi mbili ambazo zimepita, ametoa assist mbili, lakini pia amefunga magoli mawili. Yupo kwenye kiwango bora sana na amepita Yanga. Atakuwa na msaada gani kwa Geita leo?
Ya atakuwa na msaada kwa sababu ni mchezaji mwenye kiwango kizuri, lakini pia ameshawahi kuitumikia timu kubwa. Kwa hiyo anachotakiwa kukifanya ni kwenda kuwaaminisha Geita Gold kwamba anaweza kufanya lolote mbele ya timu yoyote. Lakini Yanga nadhani wanamjua Saido Ntibazonkiza amekuwa mchezaji bora kwenye fauro zake, mikimbio yake. Kwa hiyo naamini ndo mchezaji atakayechungwa sana na mwingine George Mpole. Ukitazama msimu uliopita alikuwa ni mfungaji bora wa NBC Premier League. Kwa hiyo wachezaji ambao wanatakiwa kuwachunga ni Saido Ntibazonkiza, George Mpole, lakini pia wasiwachunge wao, tuwaichunge timu nzima.
Pia maana kuna captain pia Dan Lyanga, kina Kevin Nashoni nao wako vizuri. Unaona nafasi ya Geita kushinda leo?
Ya kama wataheshimu wapinzani wao Yanga wakaingia kwa tahadhari, naamini wanaweza kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia performance ya Yanga kwenye mechi ya KMC ilionekana ku drop kidogo kutokana na dabi, yani joto la dabi lilikuwa ni kubwa, then ilitumika nguvu kubwa. Kwa hiyo ninaamini wakijiandaa vizuri wanaweza kwenda kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia hata KMC walivyoonyesha game tough, walicheza vizuri, lakini bahati haikuwa kwao. Unaona dakika zinakwenda kipindi cha kwanza hamna ambaye alikuwa ni mbabe. Kwa hiyo ni kutokana na ubora wa KMC siku ile walikuwa vizuri, lakini bahati haikuwa kwao. Kwa hiyo kama watajiandaa Geita Gold wakiwaheshimu wapinzani wao wakaingia kwa tahadhari, naamini wanakwenda kupata matokeo.
Nabi alifanya rotation kubwa sana na anaendelea kuwakosa baadhi ya masta wake kina Aucho, kina Bakari Nondo Mwamnyeto. Haiwezi kuathiri kikosi chake?
Ya naamini haiwezi kuasili kwa sababu ukitazama hata kwenye mechi iliyopita wachezaji sita walikosekana, lakini mechi walicheza vizuri na wakaweza kupata matokeo. Nachokiamini kwa Nabi anakuwa anautazama mchezo kwa kiasi kikubwa, yaani kadri mchezo unavyozidi kwenda anazidi kusoma, na ndio maana sabu zake zimekuwa na manufaa zaidi tofauti na timu zingine. Unamwona Nabi akicheza na yani akicheza mechi ikawa ngumu, ikawa ni yani bato ni kubwa, Then anavyoangalia mechi inavyoendelea, atamuingiza mtu anakuja kufanya vizuri na kupata matokeo. Tazama kwenye mechi nyingi amekuwa akifanya hivyo. Hata juzi Faisal katokea benchi anakwenda kupata goli. Kwa hiyo ni kocha mwenye CV kubwa, ni kocha mwenye uwezo mkubwa na anausoma mchezo kwa kadri unavyokwenda.
Kwa rotation ambayo amefanya ya wachezaji sita kwenye mechi iliyopita, unafikiri leo itafaa aanze vipi kwa kikosi ambacho kitakuwepo?
Ya, mfumo wake amekuwa akiutumia, aliotumia hata kwenye dabi ulikuwa ni mfumo wa 4 4 2 3 1. Amekuwa na mastraika wawili Fisto Kalala Mayele, lakini kwenye mechi ya KMC alianza Heritier Beneza Makambo. Kwa hiyo naamini akianza na mfumo ule ule utampa matokeo zaidi, kwa sababu ndo amekuwa akiutumia na ndo amekuwa ukimpa matokeo.
Heritier Makambo aliingia kwenye mechi iliyopita, lakini watu wanaona kama kuna gepu kubwa sana la yeye kuendelea kuwepo kwenye kikosi cha Yanga. Ni kweli Heritier ameshuka kiwango kiasi hicho?
Ya, naweza kusema ni benchi ndo linamfanya kuwa hivyo, kwa sababu ukiangalia nafasi anatengenezewa na anajitahidi kutafuta ushindi, lakini inakuwa inashindikana kutokana na benchi. Amekuwa akianzia benchi sana mara nyingi, apati nafasi. Kwa hiyo mchezaji unavyozidi kukaa ndivyo kiwango kinazidi kuropu. Kwa hiyo naamini ni mchezaji mzuri pale anapopata nafasi. Unaona hata kwenye mechi ile alikuwa anajaribu kufunga lakini ilishindikana. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, naamini akiendelea kupata uzoefu wa kuanzaanza huenda akaja kufanya vizuri kwa baadaye.
Kumekuwa na wanasema ili mechi ushinde natakiwa uwe sawa kisaikolojia, na kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Nabi anaondoka, Cedric Kaze anaondoka, Nabi anaondoka, Cedric Kaze anaondoka. Unaiona hii ikiwaathiri makocha hawa ambao wameendelea na unbeaten ya michezo 44, au kwa kuwa wao wanajua kama wanaondoka au wanabaki wako sawa?
Uzuri wameshautoa wasiwasi huo, labda lobaki ni maneno ya wapinzani wao. Msemaji wao alisema kocha bado yupo sana Nabi. Kwa hiyo ukitazama Simba jana wamepoteza, watahitaji kushinda ili waendelee kukaa kwenye kilele cha msimamo wa ligi. Kwa hiyo ninaamini ile kwanza ile wachezaji wamejijenga vizuri kutokana na wapinzani wao jana kupoteza. Lazima Nabi atakaa nao na kuwaambia nini tunataka kukifanya ili kuhakikisha tunaendelea kufanya vizuri kwenye ligi ili tuendelee kukaa kwenye kilele cha ligi. Kwa hiyo ninaamini kocha kwanza ameshakaa na wachezaji, anawaambia nini tunatakiwa kukifanya, wapinzani wetu wamepoteza. Kwa hiyo naamini watafanya vizuri na haiwezi kuasili chochote.
Wapo kileleni na mwaka jana baada ya kufika tu kileleni hawakushuka, wataendelea kubaki pale?
Ni ngumu kutabiri, ila wakiendelea kufanya vizuri ya inawezekana, lakini pia wapinzani wao nao wakiendelea kufanya vizuri huenda Yanga akapoteza mechi hata maana utakapokosea tu kwenye mechi moja basi gepu linakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ninaamini wakiendelea kufanya vizuri huenda ikawa kama ilivyokuwa msimu uliopita, kwa sababu bado ni mapema sana kutabiri hivi.